Kuna sura moja tu pale, tutasoma ule mstari wa pili. Waraka wa tatu wa Yohana mstari wa pili. Maandiko yanasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili, maana kupitia neno hili utasema na maisha yetu siku ya leo na utatupandisha katika viwango vingine vya kukuelewa wewe Mungu wetu na mpango wako ulionao kwa ajili yetu na kufanikiwa kwetu. Naomba watu wako wabarikiwe wanapolipokea neno hili, na mimi mtumwa wako unijalie neema ya kulifikisha kwao katika fahamu zao na mioyo yao sawasawa na ulivyoliweka na kuliandika katika vibao vya moyo wangu, katika jina la Yesu, amen. Basi unaweza ukaketi tafadhali. Asanteni sana waimbaji wangu, Mungu awabariki. Karibu sana hapa ICC Dodoma, ninafurahi kuwa pamoja na wewe. Nipende pia kuwakaribisha wale wasikilizaji wetu mnaotufuatilia kupitia masafa ya Radio Uzima, na kwa wale ambao mnatufuatilia kote ulimwenguni kupitia mitandao yetu ya kijamii. Mungu akubariki pale unapotusikiliza kupitia huduma hii ya neno kutoka kanisa letu la ICC hapa jijini Dodoma. Mungu wako yuko hapo ulipo na atakuhudumia na wewe kwa namna na jinsi yako. Amina. Wakati tunaanza mwaka, in fact ile siku ya mwaka mpya ambayo ilikuwa ni siku ya Jumatano, nilileta ujumbe hapa ambao katika ujumbe ule tulitangaza neno la mwaka kwa ajili ya kanisa hili, neno la kutembea nalo kwa mwaka huu wa 2025, ambapo tumesema kwetu sisi wana ICC Dodoma, huu mwaka utakuwa ni mwaka wa mpenyo wa kimungu. It's going to be a year of divine breakthrough for us. Nikiri jambo moja, na nimefanya hivi baada ya kwanza pia, kwamba siku za huko nyuma mimi nilikuwa siamini sana katika matamko haya ya neno la mwaka. Na kitu kilichokuwa kinanisumbua ni ukweli kwamba katika mwaka ule ule mmoja unakuta kila kanisa linakuja na Bwana mwaka huu atafanya huu mwaka kwetu uwe ni wa hivi, wale wa hivi, wale wa hivi, wale wa hivi. Wakati fulani nikawa napata shida, nasema huyu ni Mungu gani? Mungu yule yule wa kanisa lile lile, alafu mambo na matarajio mbalimbali tofauti. Lakini baadaye nilipokuja kutulia na kutafakari, kuna ufahamu Mungu amenijalia kupata kwamba matamko haya ya imani ya neno la mwaka kwa ajili ya kanisa, hayo matamko hayatoki kwa Mungu, yanatoka kwa watu wake, kwamba ni mambo ambayo watu wanachagua kumwamini Mungu kwa ajili ya mambo hayo kwa mwaka huo. Sio Mungu anayewaambia huu mwaka utakwenda kuwa hivi kwa ajili yenu. Ni watu, ni kanisa, ni ICC ndio wenyewe wameamua kwamba mwaka 2025 tutakwenda kumwamini Bwana kwamba atakwenda kutupa mpenyo katika maeneo mbalimbali ya maisha yetu. Kwa hiyo it's okay kila kanisa kuwa na lake, kwa sababu kila kanisa lina uhitaji wake na kila kanisa linachagua kumwamini Mungu kwa kile ambacho wanachagua kumwamini. Sawa jamani? Sasa nilipopata huo uelewa, si unajua sisi ni wanafunzi wa Yesu eh? Na mwanafunzi kila siku anajifunza, si ndio eh? Kwa nami nikajaliwa kujifunza upya. Kwa hiyo na mimi siku hizi nimeanza kuwa na neno la mwaka. Mwambie jirani yako, mchungaji yule ana neno la mwaka.
Mtakumbuka mwaka jana neno letu ilikuwa ni nini? Ni mwaka wa panuliwa mipaka. Na kuna watu wengi mnashuhuda kwamba kweli Mungu amewapanulia mipaka yenu ya kumiliki. Amina. Sisi kama kanisa, ukiangalia habari ya size ya this house of worship, mipaka imetanuka, si ndio jamani? Kwa hiyo Bwana ametupa haja za mioyo yetu. Tunamtumikia Mungu ambaye maandiko anasema anatupa haja za mioyo yetu. Amina. Kwa hiyo kwa wale ambao mliamua kumwamini Mungu, kweli Bwana amefanya. Tahadhari ambayo nimekuwa ninatoa, sitaacha kutoa, nitaendelea kutoa. It's not just about pronouncement. Sio swala tu la kutamka na kutangaza alafu nakaa kubweteka usubiri yawe hivyo. Tutakuwa sasa tunaingia kwenye ile injili ile ya name it and have it, taja na kuwa nayo. Mambo hayaendagi hivyo. Kwa miaka hii ya neema ambayo nimetembea na Mungu, nimefika mahali pa kufahamu kwamba Mungu wetu ni Mungu wa kanuni. Hebu sema kanuni. He's a God of principles. Na ukijifunza kuelewa kanuni za Mungu, ukatembea na hizo kanuni, utaona matokeo kwenye maisha yako. Sio swala la kutamka tu. Kwa hiyo mwaka mpya tumetamka. 2025 ni mwaka wa mpenyo wa kimungu, divine breakthrough. Mwaka mpya tumetangaza. Kwa hiyo tumetoa hilo tamko. Tunamwamini Bwana hivyo. Lakini Jumapili ya kwanza ya mwaka, Jumapili iliyopita, nikaanza somo la wewe unapaswa kufanya maandalizi gani ili mwaka huu uwe mwaka wa mpenyo kwa ajili yako. Na leo nataka nimalizie hilo somo, kwa sababu sio swala tu la kutamka. Ndio kuna imani tunaweka ndani yake kwamba kuna mambo Mungu ndiye atakayefanya, sisi hatuwezi kufanya. Lakini na wewe kuna mambo lazima ufanye ili Mungu afanye. Sasa sitaki tu kukuambia utakwenda kupata mpenyo, utakwenda kufanikiwa. Utapenyaje? Wewe unapaswa kushughulika na eneo gani ili huo mpenyo uwe halisia kwenye maisha yako. Kwa mkiniruhusu nipitie kwa haraka sana tuliyoyasema Jumapili iliyopita. Tulisema Jumapili iliyopita kwamba tunapojiandaa kwa ajili ya mpenyo wa kimungu kwenye maisha yetu mwaka huu 2025, tuzingatie kufanya mambo yafuatayo. Na sijakupa mambo mengi, nilikupa mambo matatu tu last Sunday. Jambo la kwanza tulisema tambua umuhimu wa muda. Recognize the value of time. Mafanikio yamefungwaga ndani ya muda. Mafanikio yanatokeaga ndani ya muda. Kuna muda ukipoteza, mafanikio ambayo yalikuwa yakujie ndani ya muda huo nayo yatakuwa yamepotea. Utakuwa umepishana na gari la mshahara. Kwa hiyo kama unataka mpenyo mwaka huu, uanze kufanya adjustment ya namna fulani kwenye mtazamo wako kwa habari ya suala la muda. Acha kupoteza muda unproductively. Acha kutumia muda wako kwenye vitu ambavyo havina matunda yoyote ya maana kwako. Tukaonyana Jumapili iliyopita kwamba hatuna muda mwingi kivile kama tunavyodhani. Muda ni finyu. Tukatumia hata na mfano wa umri wetu. Kadiri muda unavyokwenda, umri unavyosogea, ndivyo muda unavyozidi kuwa finyu na finyu na finyu. Kwa hiyo kama kuna vitu hujavichangamkia wakati wa asubuhi ya maisha yako, Basi hatua hii ya mchana wa maisha yako, kimbia kasi zaidi. Na kwa wale tunaokaribia jioni, ndio hivyo tena. Mwambie jirani yako, hizi ni zama za uwazi na ukweli. Tuambiane ukweli. Huna muda kivile kama unavyodhani. Kwa hiyo huo muda wa thamani ulionao, tumia vizuri muda wako. Acha kupoteza muda. Kuna dhana huwa tunasema Afrika tuna muda mwingi. Hatuna muda mwingi. Mungu amegawa muda sawa kwa dunia yote, kwa watu wote, kwa mataifa yote. Wote tuna masaa 24 katika siku. Kinacholeta tofauti ya kimafanikio kati ya watu hawa na wale ni jinsi ya namna yao ya kuheshimu muda wao na kutumia vizuri muda wao. Kwa hiyo ukitaka mpenyo kwa mwaka huu 2025, sio swala tu la kuimba kama chiriku, ni mwaka wa mpenyo, ni mwaka wa mpenyo. Hamna, utapenya kwa kutumia vizuri muda wako. Hilo limekaa sawa? Mwambie jirani yako, sindano ya kwanza hiyo. Jambo la pili tukasema, sahau mambo yaliyopita. Don't get stuck in the past. Kwa sababu leo hakuna chochote unachoweza kufanya ili kubadilisha hali ya mambo ya jana. Sana sana unachoweza kufanya leo ni kuhakikisha yaliyotokea jana leo hayatatokea kama yalivyotokea jana. Lakini yale ya jana yameshatokea, yameshakuwa, achana nayo. Usikwame kwenye jana yako. Uliumizwa mwaka jana, unang'ang'ana tu na maumivu leo, unalia tu maumivu. Acha mwaka wa 2024 uende na maumivu yake. Acha mwaka uende na masaibu yake. Jipange upya kwa mwaka huu. Fungua ukurasa mpya kwa mwaka huu. Anza upya. Fanya kitu, nikamwambia Jumapili iliyopita, fanya kitu kinaitwaga reset. Hata gadgets zetu hizi za kielektroniki tunazotumia, kompyuta ikikwama, mimi nimesoma computer engineering, I understand what I'm saying. Kuna kitu inaitwaga reset, yani kompyuta yako ikikorofisha korofisha, kuna namna fulani mafaili yanavuruganaga vuruganaga kwenye ule mfumo wa kompyuta yako, ili mafaili yapangike upya, ili kompyuta yako iwe na ufanisi ule unaotegemewa. Unatakiwa uirudishe hiyo kompyuta yako kwenye ile hali ya nyuma iliyokuwa safi, ianze upya tena. Inaitwa reset. Na unafanyaga hiyo, unaweza ukafanya kwa mtindo unaoitwa reboot, kuanzisha upya kompyuta yako hiyo, ili faili hizo zinazoendesha ile operating system zijipange upya vizuri. Kwenye maisha wakati mwingine we need to take a step back. Tunaangalia maisha yetu kutoka mrengo ambao unatupa perspective nzuri, alafu tunaona vitu ambavyo vimekaa vimeparaganyika paraganyika, alafu tunayaset kwenye mstari ulionyooka tena ili safari iendelee mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa tunasema hayo mambo yaliyoparaganyika mwaka jana kwa namna yoyote, kwa sura yoyote, achana nayo, ni ya mwaka jana. Panga mambo yako kwa mwaka huu, usonge mbele kuanzia mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo utakavyofanikiwa. Hautafanikiwa kwa unajua mwaka jana mchungaji Ole amenikwaza kweli. Yaani yule mchungaji sijui ana shida gani. Wewe bwana, ni mwaka jana. Mtafute mchungaji Ole leo, mtengeneze ili maisha yasonge mbele. Forget the past. Don't let it hold you back. Usiruhusu mambo yaliyopita ya kushikilie kwenye hali ya mkwamo ukashindwa kupiga hatua nyingine mbele. Jambo la tatu tulisema unahitaji kufanya. Tumesema la kwanza, tambua umuhimu wa muda. Jambo la pili, sahau mambo yaliyopita. Jambo la tatu tunasema weka vipaumbele kwenye maisha yako. Mambo ya kwanza yenye umuhimu wa kwanza yapewe umuhimu wa kwanza. Kwa sababu tulisema hauna muda wa kufanya kila jambo unalotaka kufanya kwenye maisha yako. Huo muda hauna. Huo ndio ukweli wa mambo. Inabidi uweke mambo yako kwenye mzani. Yepi ni muhimu zaidi kuliko yepi? Alafu yale yaliyo muhimu zaidi Yapangilie muda wako kwanza. Alafu kama kuna muda utabaki, kama kuna energy, nguvu utabaki nayo, ndio unashughulika na hayo mengine. Lakini jifunze kwenye maisha yako kuyafanya mambo ya kwanza yapate nafasi ya kwanza. Inaitwa kwa Kiswahili vipaumbele. Panga vipaumbele kwenye maisha yako. Uwe na mipango. Amina. Usipopanga maisha yatakujia tu yatakavyokujia. Lakini mimi kwa umri huu niliojaliwa kuishi nimeshatambua kwamba wakati mwingine maisha yanaweza yakakujia hivi, wewe ukayalazimisha yakujie kwa namna unayotaka yakujie. Usiyapokee maisha kama yanavyokujia tu yenyewe. No, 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 no. We plan for life, na hiyo plan ndio inasababisha maisha tunayotaka yatutokee. Do you have a plan? Una mpango wa kulazimisha maisha ya kuendee namna unavyotaka? Au unakaa tu unasubiri Januari ije na mambo yake inapita, Februari ije na mambo yake inapita? No, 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 no. Watu wanaofanikiwaga ni watu, Jumapili iliyopita niliwaita watu ving'ang'anizi. Unajua unachotaka, unaking'ang'ania mpaka umekikamata. Kwa hiyo ninakupa shauri kwa jina la Yesu, mwaka huu uwe king'ang'anizi kwa habari ya mpenyo unaotaka. Amina. Tengeneza mazingira ambayo unataka. Kwa hayo ndio mambo ambayo tulisema tunahitaji kufanya Jumapili iliyopita ili tupate mpenyo. Mpenyo ambao tulisema ni ile hali ya Mungu kuingilia kati kwenye hali za maisha yetu ili kutupa sisi ushindi, uhuru na kupiga hatua ya maendeleo mbele. Tukasema unapofika mahali umepata mpenyo wa kimungu kwenye maisha yako, huo mpenyo lazima utakusababishia mambo matatu kwenye maisha yako. Utakupa kitu kinaitwa kwa Kiingereza transformation. Lazima kuna kitu kitabadilika kwenye maisha yako. Yaani mambo hayatabaki vile vile yalivyokuwa siku zote. Kuna badiliko litatokea ambalo unaweza kabisa ukanyoshea kidole ukasema hili limetokea kuanzia pale Mungu aliponifanyia 1, 2, 3. So there is a transformation that is going to take place. Wakati mwingine inakuja katika fomu ya deliverance. Umefungwa na hali fulani, umefungwa na mazingira fulani, kule Mungu kuingilia kati kukupa breakthrough kwenye eneo hilo linakusababishia kufunguliwa kwenye eneo hilo lilofungwa, kufunguliwa kwa vitu vyako hivyo ambavyo vilikuwa vimefungwa. Na wakati mwingine inaweza ikaja in the form of restoration, kukupa urejesho wa kile ulichokuwa umepoteza, labda afya yako, Mungu anakuletea uponyaji, uchumi wako ulitetereka, Mungu anakuinua tena, ulikataliwa pale, Mungu anakupa tena kukubalika. Kuna hali ya urejesho Mungu anapokupa, anapokupitisha kwenye huu muujiza wa utendaji wake unaoitwa mpenyo wa kimungu. Leo nataka tuangalie nini? Leo nataka tuangalie ukweli kwamba hali yako ya kiroho inahusiana vipi na mafanikio yako. Hali yako ya kiroho inahusiana vipi, ina muunganiko gani, ina connection gani na kufanikiwa kwako, na kutoboa kwako, na kupata kwako mpenyo. Kwenye andiko hilo tulilosoma mstari huo mmoja tu, tunakutana na mtu anaitwa Mtume Yohana. Anamwombea rafiki yake mpenzi ambaye pale mstari wa kwanza tunapewa jina lake, anaitwa Gayo. Anasema, mpenzi Gayo, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Wakati ninasoma computer science, tunaandika programs za computer, ile code huwa ina lugha moja ambayo kuna statements zinaitwa if statements. Unapoiambia kompyuta ifanye process fulani, ili kusababisha jambo fulani litokee, kuna vitu vinaitwaga if conditions, kwamba mchakato huo utatokea ikiwa tu kuna kukidhi hali hii, kuna kukidhi sharti hili. Kwa mfano, unapotaka ku open browser, kile kiperuzi, aidha ni kwenye simu yako au kwenye simu yako janja au kwenye kompyuta yako, kitu ambacho wengi watumiaji wa vitu hivi huwa hamuelewi, kuna lugha nyuma ya hicho chombo chako hicho cha kielektroniki imefichwa, wewe huwezi kuiona. Sisi programmers ndio tunajua, ambayo ndio inafanya hiyo simu janja yako ifanye hicho unachotaka ifanye. Kwa mfano, unataka kubonyeza ile browser yako, nadhani Kiswahili chake ni kiperuzi, kipeperuzi, sijui kiperuzi, ili kupeleke kwenye page fulani. Unapobonyeza na kidole chako pep, kuna lugha nyuma ya imefichwa huko nyuma. Sasa sitaki kuingia kwenye mambo ya kifundi sana. Inaiambia hiyo simu janja yako, mtumiaji, kama mtumiaji atabonyeza, mpeleke kwenye ukurasa huu. If the user presses this button, then take him to this page. Kwa kuna conditions zinaitwa if then kwenye mambo ya programming. Nikisoma huo mstari huo kwa jicho la programmer, ninaiona if condition hapo. Naona condition ya naona sharti la ikiwa. Yohana kimsingi anamwambia Gayo, utakuwa tu na afya yako, utafanikiwa tu katika mambo yako mengine yote ikiwa roho yako inafanikiwa. Maana yake roho yako isipofanikiwa, sahau afya njema. Maana yake roho yako isipofanikiwa, sahau mafanikio kwenye maeneo mengine yote ya maisha yako. Kwa hiyo msingi wa kuwa na afya kwenye maeneo mengine ya maisha yako ni kuwa na afya kwenye roho yako. Sasa ukishakutana na sharti la namna hiyo, na wewe ukawa ni mtu mjanja kama mchungaji Ole, basi hautahangaika kupoteza nguvu yako na muda wako kwenye hayo mambo unayotaka yatokee. Utawekeza zaidi kwenye hilo sharti la hayo mambo kutokea. Hivi kuna mtu ananielewa jamani? Utaweka nguvu zaidi kwenye msingi. Mafanikio ya roho yako ndio msingi ambao juu yake unajenga mafanikio yako. Msingi. Weka nguvu kwenye msingi, imarisha msingi. Sasa utaimarishaje msingi huu ambao ndio unaodetermine, ndio unaoamua mafanikio yako? Ndio somo ambalo nataka nikupitishe leo kwa neema ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna kosa wanadamu huwa tunafanya. Walioko ndani ya kanisa wanafanya, walioko nje ya kanisa wanafanya. Tunataka baraka. Sijawahi kukutana na mtu ambaye hataki baraka. Kuna watu nimeshawahi kukutana nao katika ushuhudiaji. Unawashuhudia kama wanataka kumpokea Yesu, wanakuambia Yesu hapana bwana. Mimi mpango wa kuokoka sasa hivi hapana bwana. Lakini kumwambia basi kabla hatujaagana basi nikuombee baraka. Atakubali maombi ya nini? Baraka. Kwa sababu kila mtu anataka nini? Baraka. Hakuna mtu asiyetaka baraka. Ila cha kushangaza, wengi tunataka baraka lakini hatuna mpango na mbariki. We want the blessings but we have no regard for the blesser.
Watu wajanja wanamtafutaga mbariki, kwa sababu kanuni imesimama hivi: ukimpata mbariki umepata baraka. Kuna kanuni inasemaga kwamba in a kingdom, katika utawala ambao ni wa kifalme, mfalme ndio anamiliki kila kitu. The king owns everything. Anawamiliki watu, anamiliki ardhi, anamiliki utajiri wote ulio kwenye ufalme. Kila kitu ni mali ya mfalme. Sasa watu wajanja wanaotakaga kufaidi mapochopocho yaliyoko ndani ya ufalme, kwa kutambua kwamba kila kilichoko ndani ya ufalme ni mali ya mfalme, wajanja hawahangaikagi sana kutafuta vilivyoko ndani ya mfalme, wanatafuta kuwa karibu na mfalme. You hang around the king. Ukihang around the king, you have easy access to what is in the kingdom. Kanuni hiyo tunayo kwenye maandiko. Sio wanadamu tu wameigundua. Mungu ametupa kanuni hiyo. Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 33. Maandiko yanatuasa tutafute kwanza ufalme wa Mungu, ndipo haya mengine yote tutazidishiwa. Hebu vijana mniwekee hapo Matthew 6:36. Huwezi kupata ufalme wa Mungu bila kumpata Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tunapoambiwa tutafute ufalme wa Mungu, kimsingi tunaambiwa tumtafute Mungu. Tukimpata Mungu, tukawa na mahusiano mazuri na Mungu, tukawa na ushirika na Mungu, then baraka zote zinazopatikanaga kutoka kwa Mungu sio kwamba tu tutapewa, maandiko yanasema tutapewa kwa mtindo wa kuzidishiwa. You will have more than you need. Utakuwa na zaidi ya unayohitaji. Lakini wapi umeanzia? Kuwa na mwenye kumiliki. Biblia inatuambia kwenye Zaburi ile ya 24 mstari wa kwanza, dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Hata watu wakaao ndani ya dunia ni mali ya nani jamani? Ni Bwana. Fedha na dhahabu iliyoko ndani ya dunia ni mali ya nani jamani? Mali ya Bwana. Basi wewe kama wewe ni mjanja, vile vilivyoko ndani ya dunia hii unavyotamani kuvipata, kwa kuwa vyote ni mali ya Mungu, mtafute Mungu. Ukimpata Mungu hivi utavipata kirahisi tu. Labda tunaambiwa hata watu walioko ndani ya dunia hii ni mali ya Mungu. Kuna wengine mnachotaka ili mtoboe ni kupata kibali cha mtu fulani, sawa, lakini nataka nikwambie ujue huyo mtu ni mali ya Mungu. Mpate Mungu kwanza, alafu ndio utaweza kuzungumza na Mungu. Unamwambia kuna mtu fulani ndiye ameshikilia ufunguo wa upenyo wangu, na kwa kuwa huyo mtu ni mtu wako, nipe kibali machoni pa huyo mtu. Ukienda kwa huyo mtu, milango inafunguka, unapenya, unapata unachotaka. Mungu kwanza. Moja ya vitu vinanikera kwenye kanisa ni kuona washirika na waumini ambao wanamtafuta mchungaji wao kuliko wanavyomtafuta Mungu wao. Jina la mchungaji wao limejaa kwenye vinywa vyao kuliko jina la Mungu wao. Sifa za mchungaji wao zimejaa kwenye fahamu zao na mioyo yao kuliko sifa za Mungu wao. Naomba niwakumbushe, huyo mchungaji wako pendwa, huyo ni mali ya Mungu. Mpate Mungu ndipo utampata huyo mchungaji wako sawa sawa.
Huyo mchungaji wako ana mipaka, kuna vitu hawezi kukufanyia. Lakini unaye Mungu awezaye hata yale ambayo mchungaji wako ameshindwa kukufanyia. Mungu atakuunganisha na mtu wake mwingine mbali na mchungaji wako ambaye anaweza kukufanyia. Nyie mkoje? Lakini ndio maana kwenye kanisa hili mimi nimekataaga kuinuliwa inuliwa. Don't talk about me, talk about Jesus. Mimi ni punda wa Yesu tu. Mimi nimetumwa hapa tu nikuelekeze kwake. Nenda kwake, jipeleke kwake. Mimi sina chochote cha kukupa zaidi ya neno lake na kanuni zake za kukusaidia namna ya kumpata. Utasikia tu watu mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu. Kwanza mimi msiniitage mimi mtumishi. Mimi ni mchungaji. Mtumishi, mtumishi, mtumishi. Alafu sasa ninavyotajwa utafikiri mtumishi mwenyewe ni mtakatifu kuliko Roho Mtakatifu mwenyewe. Acheni zenu bwana. Mpate Mungu. Sawa jamani? Sasa nataka tuangalie namna ya kufungulia mpenyo kwenye maisha yako kupitia the prosperity of your soul, kupitia mafanikio ya roho yako na nafsi yako. Jambo la kwanza, na in fact nadhani ndio jambo moja kuu tu ninataka nizungumzie leo, mengine yatazaliwa ndani ya hilo. Tambua kwamba mpenyo na mafanikio huanza ndani. Breakthrough begins within you, not without you. It's an internal thing, not an external thing. Mafanikio yanaanzaga ndani, halafu yanakuja kudhihirika nje. Nje ni manifestation, lakini mwanzo, the genesis of the matter ni ndani. Ile hali yako ya mkao wako na Mungu wako, umekaaje na Mungu wako? Yohana, kama nilivyosema, anamuombea Gayo afanikiwe katika maisha yake na kwa habari ya afya yake, kwa jinsi ile ile anavyofanikiwa kwa ndani, kwa ile hali ya mahusiano ya roho yake na Mungu muumba wake. Hebu turudie tena kusoma ule mstari. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Sasa unajua yote maana yake kila unachohitaji, kila unachofikiria, kila unachotamani kwenye maisha yako inaingia kwenye hilo kapu linaloitwa yote. Name it, whatever it is. Tumetofautiana, tuna mahitaji tofauti tofauti. Kila mtu ana la kwake hapa, anamlilia Mungu wake. Hilo liko ndani ya hilo kapu hilo linaloitwa yote. Katika mambo yote na kuombea ufanikiwe. Alafu anaweka bayana kabisa na afya yako. Si unajua afya yako isipokaa sawa hata hayo mengine yote huwezi kushughulika nayo. Ndio maana anaisingle out afya kuwa ni jambo linalosimama kipekee. Uwe na afya yako, uwe na afya nzuri ya mwili wako, alafu ufanikiwe kwenye hayo mengine yote unayoyatamani, ufanikiwe ndani yake kwenye maisha yako. Lakini kwa sharti lipi? Kama vile roho yako inavyofanikiwa. Maana yake hayo mafanikio yako ya nje hayo yanaanzia ndani. Msingi wa mambo yote uko ndani yako. Nitakuwa ninawadanganya watu wa ICC, na mimi sina mpango wa kukudanganya. Kama ningalikuja hapa na kukuambia tu kwamba huu mwaka wa 2025 utakuwa ni mwaka wako wa mpenyo cha kimungu kwenye maisha yako, mpenyo wa kimungu kwenye maisha yako, nikaishia tu hapo bila kukuambia kwamba unahitaji kuwa na mahusiano mazuri na huyo Mungu wa mpenyo ili upenye. Hautapenya. Hata mchungaji Ole afunge 40 kavu na kukutangazia kwa imani iliyosukumwa na nguvu ya mfungo kwamba utakuwa ni mwaka wa mpenyo kwako, kama hauna mahusiano na Mungu haupenyi. Haupenyi.
Wewe utabaki tu na ushuhuda wa wengine, kwa sababu mpenyo wa kweli unaanza na kumjua Mungu. Sio kujua kuhusu Mungu, sio kujua habari ya Mungu, kumjua Mungu. Kuna tofauti baina ya knowing about God and knowing God. You need to know God. Uwe na kitu kinaitwa personal experience na Mungu. Kuwe kuna mahali binafsi umekutana na Mungu akayagusa na kuyabadilisha maisha yako. Uwe na kitu kinaitwa kwa Kiingereza an encounter with God. Mimi kukutana kwangu na Mungu kwa mara ya kwanza ni katika ule ushuhuda ambao nawapaga kila siku kwenye lile darasa la shule ya msingi. Nilipoongozwa sala ya toba nikatoa maisha yangu kwa Yesu kutoka familia ya kipagani nikiwa na umri wa miaka 10. That was a turnaround kwenye maisha yangu. Lile badiliko nililoita transformation lilianzia hapo. Mungu akaanza kunipeleka kwenye trajectory tofauti kabisa maisha yangu, uelekeo tofauti kabisa na wengine wote ambao hawajamjua. Lazima umjue Mungu. Pale Ayubu anatuambia kwenye Ayubu sura ya 22 mstari wa 21, mjue sana Mungu ili mambo haya mawili yakutokee kwenye maisha yako, ambayo ndio haya tunayozungumza. Mjue sana Mungu, Ayubu 22:21, ili uwe na amani, na ndivyo mema haya yote unayoyatafuta yatakavyokujia. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ana mema yake anayoyatamani yamjie kutoka kwa Mungu. Kila mtu anataka awe na amani, awe na utulivu wa ndani wa nafsi. Jamani, kuna mambo yanatibua kwenye maisha. Mtu unakosa usingizi. Tunahitaji amani, tunahitaji utulivu wa ndani. Tunaambiwa na Ayubu hayo mambo yanapatikanaga katika kumjua Mungu. Kumjua Mungu maana yake uwe na uhusiano binafsi na Mungu. Kuna watu wana Mungu wa wazazi wao. Kuna watu wana Mungu wa dhehebu lao na dini yao. Kuna watu wana Mungu wa mchungaji wao na kasisi wao. Mungu wa aina hiyo hakufai. Mungu anayekufaa ni Mungu wako. Na Mungu anafanyika Mungu wako pale ambapo kuna mahali umekutana na huyu Mungu wako akayagusa na kuyabadilisha maisha yako. Una ushuhuda ya kwamba unamjua Mungu. Unaweza ukasimama kwa ujasiri mahali ambapo mambo yana potential ya kuharibika kabisa, lakini unasimama kwa imani kwa sababu unamjua Mungu. Unasema hapa haliharibiki jambo, lazima yanyoke, lazima njia itokee, lazima nipenye, na itakuwa hivyo, kwa sababu sio kwa nguvu zako wala uwezo wako, ni kwa nguvu zake huyu Mungu ambaye unamjua. Nimeshawapa ushuhuda hapa mara nyingi. Hili kanisa liko hapa leo kwa sababu mchungaji wenu anamjua Mungu wake. Na wakati kulikuwa na kampeni ya kutufukuza hapa ili eneo hili litumike kwa makusudi mengine, lakini kwa sababu ninamjua Mungu. Sasa najua hii dhana ya kumjua Mungu inaweza ikawa ni lugha ya kigeni kwa wengine. Ngoja tu nikumegee sura ya kukusaidia kidogo. Hivi unajua kwa nini Mungu huwa ana majina mengi? Kila jina kimsingi huwa linaelezea matendo ya Mungu. Huyu Mungu hatuwezi kumfahamu kwa utimilifu wote kwa sababu fahamu zetu zina viwango vya kuweza kufahamu. Na huyu Mungu ni zaidi, ni mkubwa mno kupita fahamu zetu. Sasa huwa anajifunua kwetu kwa hatua hatua fulani, Akifanya jambo fulani tunamjua kwa namna hiyo ya matendo hayo. Jina analo jina, kwa mfano Jehova Rafa, Mungu aponyaye. Amejulikana hivyo kwamba anaponya kwa sababu kuna wakati aliwaponya watu wake. Wakati mwingine anafahamika kama Bwana wa majeshi, Jehova Nisi, kwa sababu kuna wakati fulani watu wake walikuwa wanakabiliana na jeshi lenye nguvu na teknolojia kubwa kuwashinda wao, lakini Mungu alipoingilia kati akawapa mpenyo wa ushindi, wakashinda hilo jeshi, kwa sababu Mungu wao ni Bwana wa vita, ni Bwana wa majeshi. Tunamfahamu Mungu kama Mungu atoae, Jehova Jire, kwa sababu kuna wakati fulani mtumishi wake mmoja alipokosa kitu cha kusacrifice, kutoa dhabihu badala ya mwanaye, Mungu akamleta kondoo, akamfunga kwenye vichaka mbele yake, akamwambia tu geuka, kondoo wa kafara yuko hapo, mchukue. Akatambua kumbe Mungu huwa pia ana provide, anatoa katika hali ya kutokuwepo kile kinachohitajika. Kwa nini nimekueleza hapo? Nataka nikuambie kwamba hili kanisa liko hapa leo kwa sababu kuna wakati vita viliibuka vya kuliondoa kanisa hili. Mimi kwa kumjua Mungu wangu kwamba ni Mungu wa vita, nikaamua kupigana hivyo vita. Sio kwa nguvu zangu. Najua yuko aliye nyuma yangu, namjua. Unajua Mungu anapotaka kujitokeza kwa wakorofi ambao anataka kukomesha ukorofi wao, Biblia inasema Mungu ni roho, hana mwili wa kujitokeza nao hao watu wamuone. Huwa anamuinua mtu ambaye anamjua Mungu, anafanyika representative, mwakilishi wa Mungu mbele ya hao watu. Mungu anaweka ujasiri wake ndani ya huyo mtu. Mungu anaweka hekima yake juu ya huyo mtu. Mungu anaweka nguvu yake juu ya huyo mtu. Mungu anaweka utisho wake juu ya huyo mtu. Huyo mtu akisimama mbele ya hao watu wakorofi, hao watu wakorofi wanakutana na mkono wa kutisha wa Mungu, lakini kupitia kwa mtu wake ambaye anamjua Mungu. Unaweza ukaenda mahali wamejaa wachawi, maisha ya watu yamefungwa, wanahofu kwa sababu kuna mtu mmoja tu anaonekana ana nguvu za kichawi, anawavuruga watu, lakini wewe unamjua Mungu wako, unasema leo hapa lazima kieleweke. Unaingia, unavuruga anga katika ulimwengu wa roho, unachanganya na nullify, kubatilisha tunguri za huyo mganga wa kienyeji. Tuliwahi kwenda kwenye kijiji kimoja pale Lugoba pale, Bagamoyo pale Lugoba. Tunamhubiri Kristo Yesu. Tukakuta watu wanaagua kwa mganga wao wa kienyeji, wamezama kwenye roho zile chafu yani. Yaani hata hawakuelewa kwamba tumeingia pale. Ilibidi tutumie jina la Yesu kuwarudisha watu kwenye ufahamu watusikie. Tunawaambia habari za Yesu, hakuna mtu anathubutu kwa sababu mganga wao ana nguvu juu yao. Tukajua tuna nguvu zaidi ya mganga kwa sababu tunamjua Mungu. Tumekuta watu wanafanya matambiko, kikapu la vitunguri vyao viko pale, kuna mbwa alikatwa mkia, yule mbwa amefreeze kwenye kikapu kile, hasogei na nini. Tukajua hili jamaa lina nguvu fulani kweli, lakini nguvu alizonazo haiwezi kumatch nguvu tulionao sisi katika jina la Yesu. Ni mahali ambapo mko, mimi na rafiki yangu tumekaa hivi mbele ya mganga na vitunguri vyake vyote, tunawaeleza na watu wake waliokuwa wanaabudu naye habari za Yesu. Anatokea mwingine, ametokea wapi huko alikotokea na panga, anataka kunifyeka mimi na bwana mmoja Mganda tulikuwa tunahubiri naye. Kwa mamlaka ya jina la Yesu namgeukia, unamwambia katika jina la Yesu kaa chini. Anabwatika pale chini, utafikiri nyonga imevunjika kwa kishindo kile alichokwenda chini. Tupa hilo panga na tupa hilo panga, usinyanyuke hapo mpaka tumemaliza business yetu. Mtu anagandishwa hapo kwenye ardhi, hanyanyuki. Iko nguvu kwenye jina la Yesu, na watu wanaobeba nguvu hiyo ni watu wanaomjua Yesu. Mjue Mungu, uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Tulipogundua yule mganga wa kienyeji anavuruga maisha ya watu kwenye kijiji kile cha Lugoba pale, baada tu ya Chalinze kama unaelekea Arusha pale kuna kijiji pale kinaitwa Lugoba pale. Tukasema kwa jina la Yesu, kuanzia leo hivi vitunguri havifanyi tena kazi. Tunaviyeyusha, we nullify them.
Hautakaa uwe na nguvu tena. Ile power of spell ulionayo juu ya watu hawa leo imeyeyuka, haipo tena. Wakati ule nilikuwa nafundisha kwenye chuo fulani pale Dar es Salaam, nilikuwa na vijana wa chuo kikuu pale Dar es Salaam. Sisi tukaondoka tukarudi Dar es Salaam. Baada ya wiki mbili taarifa zikatujia, mganga ametoroka kijijini, amekimbia. Tukauliza kulikoni? Tukaambiwa amegundua hana nguvu tena, na anaogopa kuna mganga mwenye nguvu zaidi ya yeye ya uaguzi amekuja pale kijijini, amekimbia kusalimisha maisha yake. Tukawaambia walioleta habari, sisi tunamjua mganga aliyekuja kijijini mwenye nguvu zaidi ya yeye, jina lake anaitwa Yesu. Tukapeleka tena mkutano wa injili pale kijiji kile, watu wakaokoka kama popcorns. Hakuna tena nguvu iliyowashikilia. Nachosema ni nini jamani? Mpenyo kwenye maisha yetu hautokani na nguvu zetu sisi wenyewe, unatokana na nguvu za Mungu, lakini tuna jukumu la kutengeneza mazingira ya hizo nguvu za Mungu kufanya kazi kwenye maisha yetu. Na moja ya hatua ya kutengeneza hayo mazingira ni wewe binafsi kuwa na connection na Mungu. Nakwambia hivi, ukiingia kwa wachawi kama humjui Mungu, wafwa. Watakuloga kweli. Si nimewapaga story siku moja mimi nilietegewa, kaenda kwa waganga zake huko, wakakaa wakapiga mahesabu yao kwamba wanilete wanipe nisalimiane na mtu fulani, nikisha salimiana naye tu kwisha habari yangu. Kitu ambacho hawajajua, mimi ninaye Mungu. Na uzuri wa huyu Mungu, ukishamjua vitu vingine wala huhitaji kuvijua kwamba vinaendelea. Yaani mwenyewe anamalizaga tu hivyo vita. Yaani matokeo tu ndio baadaye anakuja kukudhihirishia kumbe Mungu alikuwa kazini kwa ajili yako. Kwa sababu mimi napelekwa nikashikane mkono na mtu ambaye ndio alikuwa animalize. Yaani kabla nimemkaribia tu, kabla hajanipa mkono ya chini chali, akadondoka chini. Mapepo yakaanza kujidhihirisha, huyo muondoeni hapa, sitaki kumuona, sitaki kumuona. Mimi nimekunja zangu nne hivi namtizama, nina enjoy hilo sarakasi. Mungu wangu yuko kazini. Baadaye sana ndio nakuja kupata habari mkanda mzima. Kumbe walienda kwa mganga fulani wa kienyeji. Huyu mtu tunataka tummalize. Ni mambo ya familia hayo. Nakueleza mambo ya familia yangu. Yaani huyu anataka kunifanya hivyo ni ndugu kabisa. Kwamba huyu mtegeni hivi. Picha yangu imeshapelekwa kwa mganga wa kienyeji, imewekwa kwenye maji gani fulani na damu gani fulani. Na kuna sindano fulani ilikuwa tu huyu akinishika inachomwa hiyo picha yangu mimi kuisha maneno. Hawakujua ninamjua Mungu aliye hai. Ninaye Mungu aliye hai. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo hayo mema yote unayohitaji kwenye maisha yako yatakavyokujia. Kwa hiyo mpenyo unaanzia wapi? Kudevelop ile hali ya moyo wako ya kuwa na mahusiano mazuri na Mungu wako, kuwa na connection na Mungu wako. Kwa lugha rahisi sana ya leo, okoka. Uwe umeokoka. Alafu kioshaokoka, tunza wokovu wako. Then utakuwa candidate mzuri sana wa mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Mafanikio ya nje mara nyingi yanaakisi mafanikio yetu ya ndani. Chunguza, fanya utafiti wako, chunguza maisha ya watu waliokaa vizuri na Mungu. Kuna namna fulani mambo yanawaendea vizuri kwenye maisha yao. Wanaweza wasiwe matajiri sana wale wa kuhesabiwa matajiri, kwa sababu ngoja nikwambie bwana, kwenye economy, kwenye mahesabu ya kimungu, mafanikio sio lazima uwe na mabilioni na mamilioni kwenye akaunti yako benki.
Mafanikio ni kuwa na Mungu ambaye atakutana na mahitaji yako kila wakati unapokuwa na hayo mahitaji. My God shall supply all your needs according to his riches in glory in Christ Jesus. Mungu ana utajiri wa utukufu wake ambao utakupatia kila unachohitaji pale na wakati unapohitaji, kama una mahusiano mazuri na yeye. Na mimi hayo ndio naita mafanikio. Kwangu mimi huo ndio mpenyo. Sio lazima nihesabiwe among billionaires wa nchi hii. I wish I could be one. I could certainly use the money. Lakini ninachosema ni kwamba kuwa na Mungu ambaye ndiye mwenye vitu vyote hivi, kimsingi ukijifunza kutembea vizuri na Mungu na kila kitu. Kwani Mungu alipoweka ndani ya mioyo yetu kujenga nyumba yake hii ya ibada, tulikuwa na hela tumeweka akiba yoyote? Watu wa ICC niambie, mlikuwa na hela yoyote mmeweka akiba yoyote? Jengo limejengwa au halijajengwa? Kwa sababu yuko Mungu anaye provide. Kwa kuwatumia nini ninyi ambao mlikuwa wala wengine hamuamini kama mngeweza kufanya kazi kubwa namna hii? Lakini angalia, yote yanaanza na Mungu. Na formula hii ina apply kwenye maisha yako binafsi. Ndio maana Mithali 4:23 inatuambia hivi. Mithali 4:23, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Linda moyo wako kuliko yote ulindayo. Huo moyo udumu kuwa katika muunganiko na muumba wake Mungu. Maana ndio chemchemi, ndio chimbuko, ndio chanzo cha mafanikio mengine yote unayoyataka kwenye maisha yako. Kwa sababu ule moyo utakuunganisha na mfanikishaji ambaye ni Mungu. Okay, ngoja nielezee hii hivi. Maana sitaki kuweka sana hapa leo. Nisikilize. Kuna mtu anaweza akasema kwa kuwaza na kichwa kinachowaza kisayansi. Sasa wewe mchungaji unasema nini? Mafanikio yanakuja kwa mtu kuwa na mpango wake huu, anafanya 1, 2, 3, anafanikiwa kwenye eneo hili kwa sababu amefanya 1, 2, 3. Kwa hiyo mafanikio ni kile ninachofanya mimi. Mimi na wewe hatutofautiani. Ndicho na mimi ninachosema kwamba mpenyo hautakuja tu kwa kuomba na kumsubiri Mungu afanye. Kuna sehemu unayotakiwa kufanya. Lakini kitu ninachokuambia, nisikilize kwa makini hapa, ndio kiini cha somo langu. Kwanza, mafanikio ya moyo wako maana yake rahisi tu ni kwamba moyo wako umeunganika vizuri na Mungu. Hayo ndio maelezo rahisi ya prosperity of the soul. Mafanikio ya roho yako. Maana yake roho yako ina muunganiko mzuri wa kimahusiano na Mungu muumba wako. Sawa jamani? Mpaka hapo tuko sawa eh? Sasa huo moyo wa namna hiyo unafanyikaje chanzo cha mafanikio yako? Imekaa hivi. Moyo wako ukiungamanika vizuri na Mungu muumba wako, kuna kitu kitakusababishia kinachoitwa kibali cha Mungu. Hebu sema kibali cha Mungu. Moyo uliokaa vizuri na Mungu unasababisha kibali cha Mungu kuwa juu ya maisha ya mtu huyo. Kwa Kiingereza tunasema God's favor. Sasa hapo, hiyo ndio siri watu wengi hawajagunduaga, kwamba ukishakuwa na kibali cha Mungu, mwanangu, una kila kitu. Adui yako atalazimika kukupenda hata wakati ambapo hakupendi, kwa sababu tu juu yako kuna kibali cha Mungu. Ujue mioyo ya wanadamu Mungu anaiendesha.
Mnakumbuka mwezi wa 3 mwaka jana kuna wale kina Dr. Jerry walikuja hapa. Dr. Jerry akatoa ushuhuda, kuna nyumba walikuwa wamemuomba Mungu kwa muda mrefu wapate hiyo nyumba. Alafu siku moja mwenye nyumba anakuja nyumbani kwao. Hajaokoka huyo mwenye nyumba. Amekuja na makaratasi yote ya umiliki nyumba. Anamwambia Dr. Jerry, I hate you. Nakuchukia. I don't like you. Lakini najisikia tu ni sign his document nikupe hii nyumba bure. Huku anamwambia nakuchukia. Lakini anampa nini? Nyumba ambayo watumishi wa Mungu wamekuwa wakimlilia nani? Mungu. Wapate nini? Hiyo nyumba. Mungu anayemiliki dunia na vyote vijazavyo na wote wakaao ndani mwake, akasikia kilio cha watumishi wake kwa sababu wana kibali cha Mungu. Alafu guess what? Mungu anamsababishia mtu ambaye anawachukia ndiye anayewapa kile ambacho wamekuwa wakimuomba Mungu. Kibali cha Mungu kikiwa juu ya maisha yako, utapenya kwenye maeneo si kwa sababu watu wanakupenda, isipokuwa hawana namna, ni lazima wakupende na wakupishe upite. Lazima wakupishe upite. Kwa hiyo nachosema, mpenyo wako na mafanikio wako unatokana na moyo unaofanikiwa katika mahusiano na Mungu, kwa sababu utasababisha kibali cha Mungu kiwe juu ya maisha yako, na kibali cha Mungu kikiwa juu ya maisha yako ndicho kinachokufungulia milango kwenye eneo lolote, eneo la mahusiano katika familia, eneo la kiuchumi, eneo la kiroho, eneo la kisiasa, eneo la kijamii, name it, wherever ambapo Mungu mpango wake anataka upite hapo. Ukishakaa sawa na yeye, kibali chake kikiwa juu yako, oh my goodness. Wakati mwingine wala huhitaji kusema wewe, Mungu anaweza akamuinua mtu wa kukusemea, anasema kwa niaba yako, anasema kwa niaba yako. Mimi nilipokuwa Marekani nimechakarika, mimi na mke wangu, bachelor's level of education tumelipa kwa kufanya kazi usiku na mchana ulali. Nilipomaliza bachelor's nikamwambia Mungu, nataka niendelee kusoma, lakini sitasoma tena kwa kufanya kazi. Naomba unilipie. Kibali cha Mungu, connections za kimungu. Unajua kilichotokea ni nini? Ninaitwa kwenda kuhubiri kwenye kanisa moja la Wamarekani weupe ambao wala hawalikuwa hawanijui. Huyu mchungaji nimekutana naye in less than a week, ananiambia ninasafiri naenda Washington DC, naomba wakati mimi sipo njoo hubiri kanisani kwangu. Nikamwambia nakuja. Nikaenda nikahubiri, Roho Mtakatifu akamwagika. Yani alimwagika siku ile. Wamarekani wanakupa dakika 45 za kuhubiri, wewe umemaliza kuhubiri, alafu Roho Mtakatifu anawagaragaza madhabahuni baada, yani saa nzima baadaye wewe umeshamaliza ndani ya dakika zao 40, lakini mwenye nyumba yake ameshuka anawagaragaza hapo mbele na machozi zaidi ya saa nzima. Wakarekodi ule ujumbe wakanipa. Enzi zile ilikuwa ni zile tape cassette zile zinazozunguka hivi. Kuna wazee wengine wa Kibaptist nilikuwa nimekutana nao. Hawa wazee wanampenda Mungu sana. Lakini nikagundua kwenye eneo la Roho Mtakatifu hawamuelewi Roho Mtakatifu. Nikapata mzigo. Watu wanawezaje kumpenda Mungu namna hii alafu wasimjue Roho Mtakatifu? Sasa kwenye mahubiri yale na wakati naombea watu Roho alishuka, nilikuwa nanena kwa lugha sana. Nikasema hawa ni watumie huu ujumbe wasikilize ninavyonena kwa lugha, iwachokonoe kuniuliza maswali ya hayo maombi unaomba ni ya lugha gani, ili nianze kuwafundisha Roho Mtakatifu. Mimi ndivyo nilivyowaza kibinadamu. Kumbe sikujua that was a divine plan. Ilikuwa ni mpango wa Mungu kazini kwa ajili yangu, ili mimi niwe hapa leo kuwa mchungaji wako. Nimetuma kwa wale wazee Nimeduplicate ile kaseti ile, nikaweka kwenye mail, ikaenda. Baada ya siku 3 nikapokea email kutoka kwao. Wananiuliza, kwa nini hauko seminary? Una kipaji ambacho mwili wa Kristo unahitaji, kikaendelezwa, wewe ni mhubiri. Na mimi nikawaandikia, nikawaambia nilikuwa na mazungumzo na Mungu juzi, nimemwambia sitasoma tena kwa kujilipia, inabidi aniinulie watu wa kunilipia. Message ya pili karudi. Mungu ameweka moyoni mwetu tukulipie shule, nenda kapata admission shule yoyote unayotaka, waambie watuletee bili. Sasa baadaye wakaniita nyumbani kwao hawa wazee, tukaenda nikakutana nao. Sikiliza sasa, yaani Mungu anavyotengeneza njia kwa ajili yako. Huyu mzee ana watoto wake wa kiume wawili, wa kwanza ni umri wangu. Huyu mzee ni daktari na ametaka hawa watoto wake wasome mpaka PhD nao wawe madaktari. Unajua msomi anapenda watoto wake wasome. Vijana waliposoma, walipofika masters level, hakuna aliyetaka kusoma. Mzee akawa anatafuta mtu ambaye yuko tayari kusoma kwa hasira ya kwamba vijana wake wamekataa kusoma, amsomeshe mpaka PhD. Akampata Ole. Akanilipia, nikamaliza masters. Kalipa na mke wangu. Nilipomaliza masters, siku ya graduation yangu mzee alikuja. Akaniuliza, unataka kufanya PhD? Nikamwambia ndio. Akaniambia naomba ufanye, waambie walete bill kwangu. Mimi masters level mpaka PhD nimesoma kilaini. Kwa sababu Mungu alijua hapa Dodoma mnamhitaji mchungaji wa aina yangu. Kibali cha Mungu ndicho kilichonifungulia milango. Hilo lisingenitokea kama nisingalimjua Mungu. Huo mpenyo nisingeupata huo wa kimasomo. Mungu jamani ana njia nyingi, wewe mjue tu yeye, mengine mwachie, atafanya nini kwa namna gani, wewe mwachie tu yeye. Mjue Mungu. Mjue nani? Haya. Naomba okay, ngoja niseme jambo moja. Dakika chache nimalize hapa. Kuna mtu anaweza kaniambia, mchungaji Ole, unazungumza habari ya mafanikio yanakuja tu kwa kumjua Mungu. Mbona kuna watu tunawajua ni mapagani tu, tena wengine ni washirikina, mbona wamefanikiwa zaidi ya ninyi mnaoomba na kumtajataja Mungu? Nakubaliana na wewe kwa kiasi kwamba kweli wasiomjua Mungu nao wanafanikiwaga, lakini mafanikio yao ni temporary, huwa hayadumu. Unajua kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu hayo hayo mafanikio yao yanaweza yakawa maanguko yao. Mtunga Zaburi aliwahi kustruggle na hiyo dhana kwamba kwa nini wenye haki wanateseka huku mipagani isiyomjua Mungu inaonekana tu inatesa maisha, wanatesa tu yani. Kwa nini? Naomba nikuonyeshe hilo andiko. Hebu nenda na mimi Zaburi ya 40, Zaburi ya 73. Zaburi ya 73. Tusome ule mstari wa 12 mpaka wa 19. Zaburi ya 73. Tuanzie ule mstari wa 12 na naomba nisome kutoka tafsiri ya Biblia inayoitwa Neno ambayo inatupa maelezo kwenye Kiswahili cha kileo. Najua ile ya Scripture, Standard Union Version wakati mwingine ina lugha ambayo haiwi halisia sana kwetu leo. Naomba nisome kwenye Kiswahili cha kisasa kinachoitwa Neno. Zaburi 73 naanzia mstari wa 12. Sikiliza maneno haya. Hivi ndivyo walivyo waovu, siku zote hawajali, wanaongezeka katika utajiri. Yaani hawajali, ni waovu, lakini wanaongezeka katika utajiri. Hakika nimeuweka moyo wangu safi bure, ni bure nimenawa mikono yangu nisiwe na hatia. Kwa hiyo Bwana anasema mimi nimetunza utakatifu na usafi na uadilifu bure.
Sina kitu, lakini wale ambao ni waovu ndio wanafanikiwa na kutajirika zaidi. Mstari wa 14, mchana kutwa nimetaabika, nimeadhibiwa kila asubuhi. Kama ningalisema nitasema hivi, ningalikuwa nimewasaliti watoto wako. Sasa sikiliza, jibu liko pale mstari wa 16 na 17. Anasema, nilipojaribu kuelewa haya yote, yalikuwa magumu kwangu kuelewa. Tafsiri nyingine ya Kiingereza inaleta dhana kwamba the more I tried to understand these things, the more confused I became. Nilichanganyikiwa zaidi. Jibu niko mstari wa 17. Mpaka nilipoingia patakatifu pa Mungu ndipo nilipotambua mwisho wao. Issue sio kuwa nayo. Issue wataishiaje? Mwisho wao. Anaendelea kusema mstari wa 18, hakika unawaweka mahali pa utelezi. Yaani sasa hivi sisi tunawaona kama wanatesa, lakini in God's economy ni kama watu wako kwenye slippery ground, wako mahali pa utelezi, wanasererekea kwenye shimo la maangamio, mwisho wao. Umewaweka mahali pa utelezi, unawaangusha chini kwa uhalifu. Tazama jinsi wanavyoangamizwa ghafla, wanatoweshwa kabisa na vitisho. What is the point? Point ni kwamba ndio watu watafanikiwa bila Mungu. Lakini tumeona watu waliofanikiwa bila Mungu, hayo mafanikio yanawageuka yanakuwa ni uharibifu wao. Kwa sababu they lack the godly wisdom, wanakosa ile hekima ya kimungu ya kutawala hizo mali na nafasi hizo za ukuu walizopewa. They lack the wisdom inayotoka kwa Mungu ya kushikilia vitu hivyo. Wakati mtu mwenye moyo safi ambaye ana mahusiano na Mungu, hayo mahusiano yake na Mungu, nilikuwa naeleza hapa kwa Kiingereza, mtu mwenye moyo safi, decision yoyote atakayofanya, maamuzi yoyote atakayofanya, attitude yoyote atakayokuwa nayo, mtazamo wote atakayokuwa nayo, action zozote, hatua zozote atakazochukua will reflect the wisdom of God. Ngoja nielezee tofauti iliyoko. Unapokuwa na moyo safi ambao umekaa sawa na Mungu, utakuwa kwenye nafasi sawa na ile ile ambayo watu wengine wapo. Utakabiliwa na changamoto zile zile zinazowakabili watu wengine. Utakuwa kwenye changamoto ya kufanya maamuzi yale yale ambayo wengine wanatakiwa kufanya. Tofauti itakayokuwa kati yako na wao, kwa sababu unapokuwa na Mungu unakuwa na Roho wa Mungu. Roho wa Mungu anaweka ndani yako kitu kinachoitwa hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu itakuongoza kufanya maamuzi sahihi. Hekima ya Mungu itakuongoza kuwa na mtazamo sahihi. Hekima ya Mungu itakuongoza kuchukua hatua sahihi. Na hilo ndilo litakalokupa mpenyo wewe umjuae Mungu kinyume na wasiomjua Mungu. Utawekewa mtego mahali ambao ukienda kichwa kichwa utakunasa, lakini kuna hekima ya Mungu itakupa kutambua huu ni mtego. Kuna watu fulani waliwahi kuniinukiaga mahali. Mimi sikujua kwamba kumbe walikaa baraza wakaweka mkakati wa namna ya kunipata. Wakaambizana, huyo Ole mkimtafuta kwenye mambo ya uovu hamtamnasa. Mwekeni mtego huko huko kwenye mambo ya Mungu wake. Na mpango wao, kuna kazi fulani ya Mungu nilikuwa ninafanya ambayo wao hawakupenda kwa sababu ati walidhani inanipa mimi umaarufu fulani, na walikuwa na interest zao, wala nisiingie kwenye details sana. Kwa hiyo wakasema tumwekee kikao aje hapa Tumshambulie kwa habari ya hayo hayo mambo ya Mungu wake anayoyafanya. Tunamjua huyo ni Masai. Atalipuka kutetea huo msimamo wa hiyo kazi ya Mungu anayoifanya, alafu atavuka mipaka ya kutuvunjia heshima sisi viongozi, alafu tutamkamatia hapo mahali pa kuwavunjia heshima nani? Tutampata kwenye mambo ya Mungu wake. Hicho kikao kikapangwa. Walipopanga hicho kikao, sasa sikiliza mambo ya Mungu yalivyo ajabu sana. Kweli ilikuwa nikaingie na umasai wangu kwenye mtego wao. Mmoja aliyekuwepo kwenye hicho kikao kilichokuwa kimepanga waniite hivyo, akazunguka pembeni akanitonya. Akaniambia, bwana, tarehe fulani, siku fulani, saa fulani utaitwa kwenye kikao chenye mazingira na sura ya namna hii. Lengo kubwa ni kukufikisha hapa. Sasa sikiliza na mimi ninavyokuaga mwilini wakati mwingine. Badala ya kuchukua hiyo kama tahadhari, nikakasirika. Nikasema, kwa nini hawa watu wananifuatafuata hivi? Mimi hakuna, sina mambo yao, mimi najitahidi tu kumtumikia Mungu wao. Leo naenda kuwapa hicho wanachotaka. Leo naenda kuwabomoa na kuwavuruga. Kwa hiyo nikakaa mkao wa kusubiri hicho kikao. Mimi nimekaa kivita. Mke wangu ananifahamu. Akaniambia, mke wangu usiende kwenye kikao hicho. Nikamwambia, bana, wamezoea bwana. Lazima atokee mtu mmoja kuwakomesha. Na wakati mwingine watu wakikujia mwilini na wao wakomeshe kimwili. Leo naenda kuwakomesha kimwili. Mume wangu taaribu usiende. Mimi naenda bwana. Najua yule mama akaniambiaje? Haya, nenda. Mimi utaniacha magotini na kuhakikishia nafuta hicho kikao, hakitatokea. Seriously, nikawasha gari langu kisasa, nikamwacha mama wa watu yuko magotini, na kuja hapa ofisini kusubiri kuitwa kwenye kikao, nikawavuruge watu. Saa hizo nisiwadanganye kweli, sikuwa rohoni, nilikuwa kabisa umasaini kabisa. Na siku ile ningefanya vituko kweli. Sasa sikiliza mambo ya Mungu. Mjue Mungu. Hata kwenye ujinga wako Mungu atakuengua kutoka kwenye ujinga wako ili usiharibu. Kwa sababu tu unamjua. Kwa wale mnaofahamu njia ya kutoka Kisasa, nimefika pale Meriwa. Naendesha kuja huko ofisini kusubiri kuitwa kwenye kikao cha saa 4. Nikapigiwa simu na kijana wa chuo kikuu cha Dodoma ambaye alikuwa ni mshirika wangu hapa. Akaniambia, mchungaji, kikundi cha vijana tuliookoka na wengi tunaabudu hapo kanisani kwako, huwa tuna maombi ya usiku kule kwenye college ya afya. Wanaambia kuna msitu tunaendaga kuomba huko. Jana usiku kuamkia asubuhi hii ambayo nimejiandaa kwenda kuvuruga watu, akasema tumeenda mahali petu pa maombi na ajenda yetu ya kuombea. Roho Mtakatifu akatuarrest. Akatuambia mchungaji Ole ana vita vikali sana, muombeeni. Acheni kuomba mambo yenu, muombeeni mchungaji Ole. Kuna vita viko mbele yake, futeni hivyo vita kwenye ulimwengu wa roho visitokee. Vijana wakaingia maombi, wakaomba, wakaomba. Sasa huyu ananipigia hiyo asubuhi kunipa taarifa kwamba ni tumemwomba Mungu, tumefika mahali Mungu ameniambia nikupigie kukuambia hivyo vita vimefutwa, havitakuwepo. Mimi nimekaa mkao wa kusubiri vita na nilikuwa tayari kupigana na nilikuwa na uwezo wa kupigana na nilijua nitapigana. Mungu ameshavifuta kwa kuwatumia vijana wa chuo kikuu ambao wala hawana habari na vita hivi. Mke yuko magotini anafuta hivi vita. Nimeendesha gari, nimesubiri hapa mpaka kesho, nasubiri, sijaitwa kwenye hicho kikao. Na sielewi kwa nini sijaitwa. Ila ningeitwa, ningeharibu. Nisingekuwa hapa leo mchungaji. Maana nilikuwa na rungu kwenye gari yangu, nasema leo napasua pasua vichwa vya watu. Itokee ushuhuda kwamba kuna watu wamenyooshwa na rungu.
Wamepinda kiroho mno, roho hanyoshi tena, rungu inyoshe. Hata kwenye ujinga wetu Roho Mtakatifu anatunasua. Mjue Mungu, ndivyo utakavyopenya kwenye mitego mingine ya watu. Sio kila mtu anayekuchekea ni rafiki yako. Mungu atakupa neema ya kujua hiki ni kicheko cha mtego, hiki ni kicheko genuine. Kwa sababu una roho wa Mungu. Kwa sababu roho yako inafanikiwa. Haya, kwa haraka haraka muda umeisha. Nikupe hatua 5 mambo ya kufanya ili kuandaa mazingira ya mpenyo wako. Moja nimeshasema, la kwanza, tafuta kwanza ufalme wa Mungu. Amina. Bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine haya yote mtazidishiwa. Weka kipaumbele kwenye mambo ya Mungu, uwepo wa Mungu, mahusiano yako na Mungu, unaandaa mazingira ya mpenyo. Jambo la pili, wekeza kwenye nidhamu za kiroho. Invest in spiritual disciplines. Tunapozungumza habari ya nidhamu za kiroho, tunazungumza habari ya maombi, tunazungumza habari ya kufunga, tunazungumza habari ya kuwa na muda wa kujilisha neno la Mungu na kutafakari neno la Mungu, kwa sababu mapenzi ya Mungu yanafunuliwa kwenye neno la Mungu, na kadiri unavyokuwa unaomba, maombi yanabadilishaga mambo, yanasababisha mambo yatokee. Invest in your spiritual disciplines. Usiwe mtu unajiendeaendea tu, wekeza kwenye nidhamu za kiroho. Jambo la tatu, enenda kwa utii na uadilifu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe andiko pale kwenye kuwekeza nidhamu za kiroho, Zaburi ya 119 mstari wa 11, neno lako nimeliweka moyoni mwangu nisije nikakutenda dhambi. La tatu, enenda kwa utii na uadilifu mbele za Mungu. Isaya 1:19 inatuambia kwamba kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Ukikubaliana na yale yaliyo ya Mungu, ukatii kuongozwa na neno la Mungu na sheria za Mungu, utakula mema ya nchi. Sasa kwangu mimi kula mema ya nchi ni kupata mpenyo, ni kufanikiwa katika maisha. Hilo ndilo linaloweka kile kitu nilizungumzia, kibali cha Mungu kinakuwa juu ya maisha yako. Jambo la nne, hakikisha umezungukwa na jamii ya waaminio, watu wa Mungu, association yako, makundi unayoambatana nayo yawe ni makundi ya wacha Mungu. Hao ndio wata add value kwako. Huwezi kuwa unaambatana na mipagani tu alafu utegemee mambo ya kimungu yazaliwe kwenye maisha yako. Sisemi usiwe na mahusiano na wapagani, hapana, hapana. That's not what I'm saying. Lakini ninachosema, hakikisha kuna namna fulani watakatifu wenzako kuna kitu wanaongeza kwenye maisha yako, kwa maana ya kwamba uko kwenye kundi la watakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Pale Zaburi, no hapana, Mithali 27:17 inatuambia kwamba kama vile chuma kinoavyo chuma ndivyo mtu amnoavyo mwenzake. Kama vile chuma kinoavyo chuma ndivyo mtu amnoavyo mwenzake. Kuna vitabia vyetu, mitazamo yetu inanolewaga katika jamii ya waaminio. As we live in community with other believers, kuna mabadiliko fulani ya kunyoosha mitazamo yetu inatokea pale. Jambo la tano, tamka, tangaza ahadi za Mungu juu ya hali za maisha yako. Declare God's promises over your life and the situations of your life. Kwa nini? Maandiko yanasema pale Mithali 18:21 ya kwamba mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Tukirudi pale lile la kwanza tumesema neno la Mungu ulijue, spiritual disciplines. Unaposoma neno la Mungu na kulitafakari, unapata kujua ahadi za Mungu kwa ajili yako, kwa sababu ahadi za Mungu zinafunuliwa kwenye neno lake. Kila hali ya maisha yako ambayo unahitaji mpenyo kwenye hali hiyo, lazima kuna ahadi ya Mungu utaijua inayohusiana na hali hiyo kutoka kwenye neno la Mungu. Tamka hiyo ahadi ya Mungu juu ya hiyo hali yako, kwa sababu ulimi wako huwa unaumba. Vile unavyotamka kwa imani ndivyo vitakavyotokea. Sasa don't allow negativity. Oh, mama yangu nimekwisha, nimekwisha. Utakwisha kweli.
Kwa sababu ulimi wako unaumba kwisha. Sema hiki kimbunga hiki kitapita kwa jina la Yesu. Huu mlima huu utahama kwa jina la Yesu. Kikwazo hiki kitaondoka kwa jina la Yesu. Kiri positive things. Na hasa pale ambapo una neno la Mungu bayana linalozungumza na hiyo situation yako. Speak that word to that situation, kwa sababu huwa kuna uzima ndani ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nilishindaje kulinda ili kanisa liwe hapa? Ni pale mkuu mmoja alikuwa na mamlaka ya kuliondoa ili kanisa hapa aliponiambia, mchungaji, hako ka kanisa kanatakiwa kaondoke hapo, magorofa yasimame. Nikasimama nikamwambia, ndugu nisikilize. Wewe una mamlaka hayo uliopewa na ofisi hii. Kitu ambacho hujui, mimi ni mtumishi wa Mungu, nina mamlaka yaliyo juu sana kuliko hayo ulionayo wewe. Na mimi kuanzia hapa na kuendelea ninaamua kutembea na hayo mamlaka kinyume na hayo ya kwako. Hilo lilikuwa ni neno la Mungu nimetamka juu ya hiyo hali. Ni kweli, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ukimjua Mungu utajua hilo. Na huwa kuna inspiration, Swahili, uvuvio. Kuna uvuvio. Mungu anakupa neno lililovuviwa lenye majibu kwa wakati huo. Amina. Mwisho kabisa, hayo nilikuwa nashughulika na mambo ambayo yanahusiana na roho yako. Ikae sawa. Hili linahusiana na wewe kwa nje, kwamba mbali na nidhamu zote hizo za kiroho za kutunisha roho yako iwe na afya na kufanikiwa, fanya kazi kwa bidii. Andika hilo kwenye daftari lako. Kama unataka mpenyo mwaka huu, fanya kazi kwa bidii. Na mimi hilo sina maelezo juu yake, ni kusomea hayo maandiko yenyewe yanatosha kujieleza, alafu nimalizie hapo. Ecclesiastes, Mhubiri 9:10. Lolote mkono wako utakalopata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako, sio kwa ulegevu. Mhubiri 9:10 hiyo. Alafu Mithali 10:4. Mithali 10:4. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Mkono unaotajirisha ni mkono wa mtu aina gani? Mwenye bidii. Mkono wa mtu mvivu maskini. Fanya kwa bidii. Bwana asifiwe. Tunakwenda pamoja. Mithali 12:24. Mithali 12:24, mikono yenye bidii itatawala, bali uvivu huishia katika kazi za utumwa. I love the Bible. Narudia, mikono yenye bidii itatawala. Nasoma kwenye tafsiri ya neno. Bali uvivu huishia katika kazi za utumwa. Wewe utakuwa tu mtu wa Kiingereza anasema forced labor. Mwisho Wakolosai 3:23. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo, kama kwa Bwana, wala si kwa mwanadamu. Ukiyazingatia hayo yote, kwa nini usitoboe mwaka huu? Naomba usimame. Hilo litakuwa kwako sasa. Mimi nimemaliza. Sijakutangazia tu mpenyo, nimekuelewesha namna mpenyo unavyoweza kukujia. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ndivyo tutakavyotoboa mwaka huu watu wa ICC. Vinginevyo utaishia kuwa wimbo tu. Na niliwaambia watu wa asubuhi, namna mojawapo ya kuwa na mpenyo ni kuwa na vyanzo vya kifedha vya kukuwezesha kufanya kile unachotaka kufanya katika habari ya maendeleo yako ya kiuchumi. Hapa ICC Tumeanzisha ICC SACCOS, chama cha kuweka na kukopa na kulipa. Sio kuweka na kukopa tu, kuweka, kukopa na kulipa. Moja ya ajenda nilizonazo mwaka huu ni kupiga kampeni ya kuhakikisha kwamba kila mwana ICC ni mwanachama wa ICC SACCOS. Kwa sababu mfuko huo kadiri utakavyotuna ndivyo utakavyokuwa na uwezo wa kumwezesha yeyote kati yetu hapa mwenye mradi wake ambao hana kianzio akachukue hela pale, akazungushe, uchumi upanuke, arudishe hela alizokopa kwa muda atakaokuwa amepewa. Na unaweza ukapewa mwaka mmoja mpaka miaka miwili. Na mimi wasihubiri vitu ambavyo sifanyi. Pengine mimi ndio mwanachama ninayeongoza kukopa, kulipa, kuweka, kukopa na kulipa kwenye ICC SACCOS. Juzi juzi tu mwishoni mwishoni mwa mwaka nimechukua milioni 100 kutoka hapo ICC SACCOS kwa ajili ya mambo yangu binafsi ya maendeleo ambayo wewe huna haja ya kuyajua. Unachotakiwa kujua tu ni kwamba hivi ninavyozungumza na wewe nimeshalipa robo ya hiyo hela tayari. Na pamoja na kwamba nimepewa miaka miwili, mimi lengo langu ifikapo Oktoba mwaka huu niwe nimemaliza kulipa hilo deni na changu nitakuwa nimekifanya. Wewe unafikiri mwakani ukinikuta mimi kiuchumi nitakuwa mahali hapa nilipo sasa hivi? Nitakuwa nimetoboa mpenyo, kwa sababu siombi tu. Yes, I believe in prayer, I believe in miracles, lakini lazima tutengeneze mazingira basi ya Mungu tutengenezea hayo maajabu hayo na kufanya yale ambayo yako katika uwezo wetu kufanya. Tuchangamke. Amina, watu wa Mungu. Haya, funika macho basi. Hebu sema na Mungu wako basi. Naamini ujumbe kuna vitu fulani vinaamshwa ndani mwako, vitu unavyoviona unataka kuvifanya mwaka huu na uwezekano ambao upo kuvifanya. Hebu sema na Mungu wako basi. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya kanisa lako, watu wako hawa na neno lako hili ambalo Bwana umelituma kwetu kupitia kinywa changu siku ya leo, kuwahamasisha watu wako kwamba mpenyo unaweza ukapatikana, lakini kuna mazingira ya kuandaa, kuna mambo ya kufanya kwa upande wetu. Naomba Bwana kila aliyelipokea neno hili, neno hili liendelee kupiga kelele katika vilindi vya moyo wake, katika ufahamu wake, na kumpa msukumo wa kuchukua hatua stahiki ili mambo yaanze kutokea katika maisha yao. Kila mmoja ana uhitaji wake kwa jinsi yake kwenye eneo lake. Naomba uwafanikishe watu wako. Naomba ulifanikishe kanisa hili. Naomba Mungu, tufikapo mwisho wa mwaka hakika tuwe na shuhuda kwamba kuna mpenyo wa kimungu tume experience kwenye maisha yetu, kwa sababu tumechukua hatua 1 2 3 na Bwana umefanya 1 2 3. Naomba uwabariki watu wako katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amina. Mimi nimemaliza, uende nyumbani na amani ya Bwana. Amina. Kayafanyie kazi hayo, utaanza kuona mambo yanatokea kwenye maisha yako. Mungu awabariki sana.